Tukisalia katika taarifa za mpakani, je, una habari kuwa raia wanaoishi mipakani hufanya mambo mengi yanayoonekana kuwa haramu lakini hawashtuki? Katika soko la Orolwa huko Pokot Magharibi, Paul Nabiswa alikutana na wenyeji wanaopiga kura katika nchi za Kenya na Uganda, mbali na kutambua biashara kubwa katika soko hilo baina ya raia wa nchi hizo.
Hapa ni sokoni Orolwa katika kaunti ya Pokot Magharibi, eneo bunge la Kacheliba, hatua chache karibu na kijiji cha Kareta nchini Uganda. Shughuli za biashara zimeshika kasi na utamu wa biashara unadhihirika hapa. Hapa asali ni kati ya bidhaa muhimu zinazopatikana kwa wingi katika soko hili. Kila mmoja pasi na kujali umri wala jinsia huwa mbioni kuridhisha nafsi yake, hali kadhalika kupata shibe tosha. Na hapa washiriki katika soko hili wanadhihirisha kitu kimoja, kuwa vinavyopatikana mjini hata vijijini vipo tena sana. Katika shughuli ya mapambo wenyeji pia wamo kuhakikisha kuwa wanapendeza sokoni na nyumbani. Hata hivyo, wanaoshiriki biashara katika eneo hili hujihusisha moja kwa moja na matukio ya serikali ya Kampala na hata mikimbio ya uchaguzi inapoendelea Uganda. Kuna baadhi ya watu katika eneo hili wanapiga kura Kenya na Uganda.
Kwa hakuna kuuliza kwa sababu wewe ni mwenyeji ya huko na huko nao ni mwenyeji, kwa sababu tunatumia kitambulisho ya huko na ya pande hii. Tuko kwa kitambulisho mbili.
Amos Cheptololio anaishi Uganda na kushiriki biashara katika nchi hizi mbili, na hata kura za awali ameshiriki Uganda kwa sababu ana vibali vya kufanya hivyo kwa nchi zote.
Jana tumefika nini LC3 na LC5. Sasa hawa ndio tumemaliza jana. Tuko tunawekea sasa na senators, governors pale bado hajakuwa sasa. Na tuko tunamaliza hii maneno ndio baadaye tuanzie sasa hawa. Kenya kwetu pande hii, wazazi wetu huko pande hii. Na lazima naye watoto wetu ambao wanapiga kura pande hizi tunakuja kusaidia, kwa sababu sisi tuko katikati.
Hata hivyo, kutokana na eneo la Pokot Magharibi kukabiliwa na ukame mkubwa, wenyeji wanategemea wenzao Waganda kuwaletea vyakula mbalimbali kutoka kwa nafaka hadi aina mbalimbali za mboga. Baadhi ya wafanyabiashara na wakazi wanasema maisha upande wa Kenya ni magumu sana na hulazimika kuwapeleka mifugo wao Uganda kutafuta malisho.
Watu wetu hapa hakuna kitu walivuna mwaka huu, lakini tumeshukuru Mungu kwa sababu tu na majirani hapa, watu kutoka Uganda ndio wametuletea. Hata ukiangalia hapa kuna maragwe, kuna mboga, kuna karibu kila kitu tunapata, wimbi inatoka kule. So katika hiyo hali ndio watu wetu wamepona kidogo.
Tumechukua majirani yetu tukae pamoja na amani juu tupate chakula kwa rahisi, kwa sababu tukisushana na hawa hatutapata chakula.
Soko hili la Orolwa ni moja ya kituo muhimu sana katika eneo la Pokot Magharibi ambako wakazi wanakuja kujishughulisha na biashara mbalimbali, lakini muhimu zaidi ni kwamba linaunganisha Wakenya na Waganda. Paul Nabiswa, KTN Leo, katika eneo la Pokot Magharibi.